Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Bana, tumekutana tena hapa tuzungumze kile kinachoendelea katika mpira wetu kwa lugha nyepesi, kama ambavyo kila siku mimi naye tukikutana hapa tunaambiana tuzungumze mpira kwa lugha nyepesi. Sasa siku ya leo ndo tunatarajia kuwaona wapinzani wa kikosi cha Simba Sports Club wakifika nchini rasmi wakitokea pale Morocco mara baada ya mchezo dhidi ya Simba ambao ulipigwa tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Wachezaji wa kikosi cha Berkane walipewa mapumziko ya kupumzika na mapumziko hayo yaliisha siku ya Jumatatu. So tangia siku ya Jumatatu wachezaji hawa wamerudi kambini na mazoezi yamekuwa yakiendelea kwa kiasi kikubwa sana. Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri utakuwa ukipita kwenye peji zao unaona the way ambavyo jamaa wameamua kudedicate kuyafanya mazoezi kinagaubaga. Sasa hao jamaa wanaanza safari hii leo, na safari yao haitokuwa safari ya kuungaunga, bali itakuwa safari kamili ambayo wamejidhatiti, kwa sababu wana ndege ya moja kwa moja kutokea Afrika, I mean kutokea Morocco mpaka nchini Tanzania, kitu ambacho siko sure kama watatua kwanza kwenye uwanja wa Nyerere kwa maana Dar es Salaam, alafu ndo waelekee Zanzibar au watasafiri moja kwa moja. Na tutapata taarifa by the way mara baada ya Simba kuweza kufika kule, wala hata usijali kwa namna yoyote ile. Na mimi ninakuhakikishia kwamba nitakupa update ya hao jamaa wakishafika, wamepita wapi, imekuwaje, kila kitu nitahakikisha kwamba ninakupa update. Wewe kitu pekee yake ambacho unastahili kuhakikisha kwamba unafanya ni kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kufika, I mean kupata hizi taarifa. Lakini pili, ninaomba nikukumbushe kwamba hao jamaa watakuja full to the fullest. Yani hakutakuwa na labda kukosa kitu fulani, watakuja jumla jumla. Ukiona timu imepata private jet, manake wana uhakika wa kubeba madaktari wao, wana uhakika kubeba vyakula vyao, maji yao ya kutumia, kila kitu wana uhakika kubeba. Ndio maana wanapata private jet. Private jet si tu ya wachezaji, lakini pili anataka kusafirisha expertise, kwa sababu mchezo uliopita ulikuwa na ngendembo zake na hii ni fainali, lazima wajiandae kwenye hizo hali zote mbili. Lakini pili, kuna mtu mmoja anaitwa Hayatam Manhaut. Huyu ni mchezaji kikosi cha Berkane. Huyu ni beki wa kulia na alikuwa na mwendelezo mzuri sana, lakini aliumia kwenye mchezo dhidi ya Constantine, na tayari taarifa nilionayo ni kwamba jamaa amepona. So tunaamini kabisa atakuwa sehemu ya wachezaji ambao watakuwa hapo kwenye mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha Berkane. Lakini na kwa Simba pia kulikuwa na taarifa ya mchezaji wao na si mwingine ni Abdrazak Hamza Spare ambaye naye alipata injury, na watu wengi wakaanza kutilia mashaka kwamba je, kufika kwenye mchezo dhidi ya Simba huyu mchezaji atakuwa amepona? Lakini sasa ilivyo bahati ni kwamba tayari naye taarifa kubwa ni kwamba huyu mchezaji ameshapona na yeye atakuwa sehemu ya wachezaji wa kikosi cha Simba ambao wataenda kuwavaa Berkane. Sasa haya ni yale yatoka nayo ambayo niliamua kukufahamisha kuhusu kuelekea mchezo, vikosi vyote viwili jinsi vilivyo. Lakini lengo la mimi kuja hapa kuzungumza na wewe ni hii stop ambayo Simba wamepigwa na Berkane waliopigwa kuelekea katika mchezo wao wa fainali ya mkondo wa pili itakaopigwa kwenye uwanja wa New Amaan Stadium. Na stop hii wamepigwa na chama cha soka Zanzibar ZFF, ambapo shirikisho la mpira miguu, na kusomea taarifa kama ilivyo by the way, shirikisho la mpira miguu Zanzibar linavionya vilabu vya mpira miguu maalum, inavionya vilabu vya mpira miguu na kuvitaka inavionya vilabu vya mpira wa miguu Zanzibar na kuvitaka viache mara moja tabia kwenda viwanjani na vikundi maalum vya kucheza wanawake ambao wanacheza ngoma zisizo na maadili pamoja na kuvaa nguo vijora na kuonesha maumbile ya miili yao. Aidha, ngoma hizo za vijora na vikundi vyao tayari vimeshakatazwa kuchezwa katika viwanja vya michezo na Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar BTMZ, Na kuona kuwa vina uvunjifu wa maadili na kushajihisha vitendo viovu katika jamii. Hata na hivyo, taarifa hii ya ZFF inatoa maelekezo la kuchukulia hatua kali na stahiki kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa kwa timu zote zinazopeleka vikundi hivyo viwanjani. Sasa ZFF inahitaji sana kuona kila rika, jinsia inakwenda viwanjani ili kuunga mkono timu zao wanazozipenda, misingi sahihi yenye kutunza amani na utulivu pamoja na mila na sika za Mzanzibari. Sasa lakini pia ni kuhakikisha kuwa mashabiki wao na malengo yao makuu ni kushangilia na kuhamasisha wachezaji wao viwanjani. Kwa upande mwingine, ZFF inatoa onyo kali kwa viongozi, mashabiki na wadau wengine wanaokwenda viwanjani huku wakiwa na tabia za kutoa lugha chafu zenye karaha na kashfa, kuacha mara moja tabia hiyo, kwani vitendo hivyo havikubaliki katika michezo na jamii. ZFF inawaagiza bodi ya ligi kuu Zanzibar kuchukua hatua kali na za haraka dhidi ya wale watakaofanya vitendo hivyo. Sasa unajua ukisoma hii taarifa unaweza ukaona kama vile ni taarifa ambayo inawahusu watu kutoka Zanzibar, lakini ukipambanua kwa namna ambavyo wao walivyoiweka, kwa maana inawahusu kila mmoja ambaye ataenda kutumia viwanja vya Zanzibar katika michezo ya aina yoyote ile. Kuna vile vikundi vyetu, vikundi vya vijora, wale wanawake wanaocheza cheza, maana yake ni marufuku kwenye viwanja vya Zanzibar. Kwa hata Simba na wao ni sahihi kuchukua tahadhari kubwa sana, kwa sababu kishirikisho la mpira ZFF ina mamlaka kamili inapokuwa kwenye ardhi ya Zanzibar, na wao pia watakuwa sehemu ya wenyeji wa mchezo wakishirikiana na TFF. Kwa hiyo agizo lao wanalolitoa lazima liheshimiwe, kwa sababu usipoliheshimu maana yake utakuwa na wadharau na utakuwa unatengeneza mazingira ya kupigwa faini. Kwa hiyo kikosi cha Simba Sports Club inabidi mjiandae makini, mshangilie, lakini kwa kufuata taratibu na sheria, msije mkajipata mmeingia kwenye shida nyingine ambazo zinaweza zikawasababisha mkapigwa faini na vitu kama hivyo. So wana Simba mnaoenda pale Zanzibar, hizo ni baadhi ya sheria ambazo Zanzibar wameweka. Hakuna vijora, hakuna kuvaa uchi uchi, lazima ujistiri. Masuala ya vinjungu, unapiga kinjunga kiko humo, hayo sio maadili ya Zanzibar. Kwa hiyo lazima yoyote yule anaenda pale Zanzibar ajiandae kwa ajili ya kuendana na maadili hayo. Lakini pia kidunia, mashirikisho ya soka pamoja na nchi husika hazizuiliwi kuweka sheria maalum. Unakumbuka kwenye kombe la dunia pale Qatar jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo hata hapa inabidi mkubali tu, lakini hili linaweza likawa ni somo. Jengeni viwanja vyenu.